Na katika ripoti hiyo wapo ambao wamezungumzia vile vile suala hilo la kuonekana kwamba alikuwa rais ambaye aliwakandamiza kwa namna fulani waandishi wa habari. Katika maoni ya mwandishi wetu hapa DW Mohamed Khelef anasema hivi: kama kuna kiongozi ambaye ataendelea kukumbukwa muda mrefu na Watanzania wa kizazi cha sasa, basi ni John Pombe Magufuli, na kumbukumbu hizo zinaelemea pande zote mbili, uzuri na ubaya. Basi na kumsikiliza katika maoni yake hayo, hii hapa taarifa.
Rais Magufuli anaondoka akiwa ana wengi wanaomkumbuka kwa dhati kabisa ya kile wanachoamini uongozi mzuri na wa aina yake. Lakini pia anaondoka akiwa na wengi wanaoamini kwamba rais huyo aliyefariki dunia akiwa na umri wa miaka 61 mjini Dar es Salaam alikuwa na uovu wa kupindukia. Hofu isiyoelezeka na mapenzi yasiyohojika ndilo eneo ambalo lilitawala vyema zaidi kuliko vile alivyoweza kuitawala mipaka ya taifa lake kubwa kabisa la Afrika Mashariki. Waliompenda walimpenda kikweli kweli na waliomchukia walimchukia kikweli kweli, na wote walikuwa na sababu zao. Kwa waliompenda, rais huyo aliingia madarakani kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2015 kwa ushindi mdogo wa chini ya asilimia 60 ya kura. Alikuwa mfano wa malaika aliyetwa kwao kuliokuwa taifa lao ambalo lilishapotea njia kwenye rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa mali za umma. Sifa hii ndiyo aliyotaka daima atajwe nayo na ndiyo aliyoipigia kampeni kuelekea Oktoba 2015. Ingawa ushindi wake haukuwa mkubwa sana panapohusika ushindi uliokuwa umezoeleka na CCM, lakini ulimtosha sana kumkusanyia nguvu alizozitamani naye akazitumia apendavyo. Magufuli akaitumia vyema taasisi hiyo ya urais kujenga Tanzania aliyoitaka mwenyewe. Neno Tanzania ya Magufuli likawa la kawaida sana kutamkwa naye mwenyewe na wateule wake ndani ya serikali na chama chake, na kwa hakika alimaanisha hivyo. Staili yake ya kutawala ilikuwa ni amri mkononi, na mara kadhaa akajidhihirisha kama mtatuzi wa changamoto kubwa kubwa na ndogo ndogo kwa kasi ya papo kwa papo. Lilikuwa jambo la kawaida sana kwake kufika sokoni kwa mfano na kuamuru papo hapo mkurugenzi wa manispaa aliyelalamikiwa na wafanyabiashara wadogo wadogo aondoshwe mara moja, au kutoa pesa kwenye begi lake na kumpa mwanamke aliyelalamika kwamba biashara zake za maandazi zimefilisika. Siasa hizi za umashuhuri alizipenda na zilimpenda, akaishi nazo ndani yake, nazo zikamfuata alipo. Ilifikia wakati wananchi walikuwa wanakusanya matatizo yao yote makubwa ya kiasi na madogo na kumsubiri aje yeye tu atatulie. Kwenye kiwango cha juu pia Magufuli alitajwa na kuhusishwa na maamuzi makubwa ya ujenzi wa miundombinu kama vile mradi wa reli ya kati, bwawa la umeme la Stiegler's Gorge, madaraja ya juu jijini Dar es Salaam na pia umaliziaji wa miradi mikubwa mikubwa iliyoanzia kwenye tawala za nyuma na ambazo naye alikuwa sehemu yao, akishika nafasi mbalimbali kwenye baraza la mawaziri la Benjamin Mkapa, rais wa awamu ya tatu, na Jakaya Kikwete wa awamu ya nne. Mahali fulani niliuita uongozi wake kwa eneo hili kwamba ni uchumagu. Lakini kuna upande mwingine wa Magufuli ambao haukuwapendeza na kwa hakika hasa uliwachukiza wengi. Huu niliuita na bado nauita magokrasia, yaani mfumo wa utawala ambao unafuata matakwa ya Magufuli peke yake, hata kama matakwa hayo ni kinyume na katiba, sheria, kanuni na utamaduni wa nchi na za kimataifa. Na kwenye hilo Rais Magufuli alikuwa na mifano mingi mno kiasi cha kwamba kwa wengi hiyo ilikuwa ndio sura yake halisi. Rais ambaye angeliamuru watu wa kike waliopata ujauzito wasiruhusiwe kurejea masomoni baada ya kujifungua, hata kama hilo ni kinyume cha katiba ya nchi na matamko ya kimataifa ambayo nchi imesaini. Alikuwa rais ambaye angeliamuru vyama vya upinzani visifanye mikutano, mikusanyiko wala maandamano baada ya uchaguzi hadi msimu wa uchaguzi mwingine, kinyume kabisa na matakwa ya sheria ya nchi na utamaduni wa siasa za kidemokrasia. Alikuwa rais ambaye angeliweza kupuuzia itifaki ya kimataifa kwa vita dhidi ya janga la virusi vya korona na kuwataka wasaidizi wake wote wafuate utaratibu huo alioweka yeye, na ikawa hivyo. Ni rais alisimamia nchi iliyopita chaguzi mbili wa baraza ya miji, vijiji na mitaa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu mwaka 2020 ambazo zote zinatajwa kwamba hazikuwa huru wala hazikuwa za haki. Matokeo yake ni kuwa amekifanya chama chake cha Mapinduzi CCM kuwa mfano wa chama kimoja pekee cha kisiasa ndani ya Tanzania kikiwa kinahodhi zaidi ya asilimia 90 ya ofisi za umma. Ndiye rais ambaye alijaribu kadiri alivyoweza kuifanya Tanzania isiwe sehemu ya ulimwengu ulioizunguka, ikitofautiana takriban jirani zake wote katika jambo moja ama jingine, iwe kibiashara ama kisiasa. Huyu ndiye Magufuli ambaye kwa wengi ndiye sasa anayewaaga na kuiwacha nchi katika hali kama ilivyo, inayojaribu kujiinua kiuchumi, lakini iliyorudi nyuma sana kisiasa. Kwa kila hali alikuwa muumini wa siasa za hamasa zilizomfanya apendwe kwa Kwa kiwango kile kile ambacho alichukiwa.
Haya, umemsikia Khelef.
Alikuwa Mohamed Khelef huyo na maoni yake hayo.
Mm.
Na Lilian, kwa taswira inavyoonekana kwa mujibu wa ripoti tulizozipokea hapa, mitandao ilivyoonyesha, ni namna ile ile ambayo Mohamed Khelef ameieleza hapo kwamba taswira mbili, kuna Watanzania ambao hivi sasa wana majonzi makali kutoka ndani ya mioyo yao wakimlilia kiongozi huyo, lakini upande wa pili wako vile vile ambao wanatabasamu, na kundi hili ni la watu ambao walihisi au walimuona Magufuli kama mtu katili, kiongozi aliyekandamiza, kiongozi aliyeuondoa kabisa uhuru wa watu kujieleza, uhuru wa vyombo vya habari na kadhalika.
Mm. Ameielezea tu. Mhm. Mhm.
Lakini tunaweza kwenda Kenya ambako Kenya imetangaza maombolezi ya siku 7 ya kitaifa kufuatia kifo hicho cha rais wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Kweli kabisa. Mm.
Rais Uhuru Kenyatta ameamuru bendera ipeperushwe nusu mlingoti kote nchini na kwenye balozi zake zote kuanzia leo hadi siku atakayozikwa rais huyo. Thelma Mwadzaya ametuandalia ripoti hiyo.
Kwenye taarifa yake aliyoitoa akiwa ikulu ya Nairobi, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza maombolezi ya kitaifa ya wiki nzima kwa Wakenya wote. Kadhalika ameamuru bendera kupeperushwa nusu mlingoti ndani na nje ya mipaka ya nchi na kwenye balozi zote za Kenya. Bendera zitapeperushwa nusu mlingoti kuanzia asubuhi hadi jua litakapotua kutokea leo hadi siku atakayozikwa marehemu Rais Magufuli. Rais Uhuru Kenyatta alisikitishwa na kifo hicho na kumtaja marehemu kama kiongozi shupavu aliyeongoza Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuweka mbele maslahi ya Watanzania. Anaikumbuka vizuri siku alipomtembelea mamake mzazi Mama Ngina Kenyatta.
Nakumbuka haswa safari yake ya kirasmi ambapo alitutembelea hapa Kenya. Kwangu mimi binafsi akanipatia heshima kubwa sana kwa kusisitiza ya kwamba lazima atembelee mamangu Mama Ngina Kenyatta, na pia mimi akanialika, nikapata nafasi ya kumsalimia mamake. Nimempoteza kiongozi mwenzangu na nchi ya Kenya tumesimama na wenzetu wananchi wa Tanzania.
Kabla ya kifo chake, marehemu Rais Magufuli alikuwa na hudumu kwenye muhula wa pili wa kiongozi wa tano wa Tanzania. Itakumbukwa kuwa tarehe 10 mwezi wa Machi, serikali ya Kenya ilikanusha tetesi kuwa marehemu Rais Magufuli alikuwa anatibiwa nchini Kenya. Wakati huo huo, kiongozi wa upinzani wa ODM Raila Odinga ametuma rambirambi kwa familia ya marehemu Rais Magufuli. Raila Odinga na marehemu Rais Magufuli walikuwa wandani wa karibu na wamekuwa wakisimama pamoja kwenye shughuli za kifamilia na binafsi. Mjumbe huyo wa Umoja wa Afrika AU anawatolea wito wa Tanzania kudumisha amani hasa katika kipindi hiki cha kubadili madaraka. Raila Odinga anaugua baada ya kuambukizwa COVID-19 siku chache zilizopita. Je, Wakenya wanahisia zipi baada ya kupokea taarifa hizo za kifo cha marehemu Rais Magufuli? Baadhi niliozungumza nao walikuwa na haya kusema.
Jina langu naitwa Husna. Ningependa kuwatakia Watanzania pole kwa msiba waliopata kwa kufiliwa na rais wao ambao wamekuwa wakishirikiana na kumsikiliza kwa dhati.
Ametumia urais wake kusaidia wale maskini wa Tanzania. Tunalia sote. Majina yangu ni Hassan Wanini, mkaazi na mwananchi wa Kenya.
Kwa upande mwingine, kiongozi wa chama cha upinzani cha Amani Musalia Mudavadi ametiwa huzuni na kifo hicho na kuwatakia Watanzania amani wanapomwenzi kiongozi wao aliyepambana na rushwa na kuufanyia kazi uchumi wa taifa hilo. Makamu wa rais wa Kenya wa zamani na kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka alituma rambirambi zake na kuwaombea Watanzania katika kipindi hiki kigumu. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.